Hapo awali kulikuwa kuna taarifa ya kwamba kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia kocha Nabi, yeye ataweza kuondoka katika klabu ya Yanga. Taarifa hizo mashabiki wengi wa klabu ya Yanga walikuwa hawaziamini, lakini baada ya kuweza kufanyiwa mahojiano, kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Cedric Kaze, ambaye aliweza kusema ya kwamba wao tayari wameshaweza kumaliza mkataba, hivyo hawana deni katika klabu ya Yanga, lakini watu ambao wanakuja wana deni kuweza kufikisha mafanikio ambayo wameweza kuyafikia wao. Hivyo basi inaonyesha kabisa klabu ya Dar es Salaam Young Africans itaachana na kocha wake Mohamed Nasreddine Nabi, lakini pia Cedric Kaze. Na miongoni mwa tetesi zinaelezea kwamba kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kocha Nabi anahitajika katika klabu ya pale nchini Afrika ya Kusini. Hapa nawazungumzia Kaizer Chiefs, miongoni mwa klabu kongwe pale nchini Afrika ya Kusini, klabu bora, lakini pia ni klabu ambayo inajipanga kweli kweli ili kuweza kurejea upya katika michuano ya kimataifa. Hivyo wanahitaji saini ya kocha Nabi ili awe miongoni mwa mtu ambaye ataweza kuwafikisha nchi ya ahadi kama ambavyo alivyoweza kuwafikisha Yanga katika nchi ya ahadi. Kocha Nabi ameweza kutoa taji la ligi kuu mara mbili mfululizo, lakini pia ameweza kutoa taji la FA mara mbili mfululizo na kuweza kuwafikisha Yanga fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger na akaweza kupoteza fainali kwa kanuni. Hivyo basi ni miongoni mwa kocha mwenye CV kubwa na klabu ya Kaizer Chiefs inamuhitaji, lakini pia kocha Nabi ameona ya kwamba ni muda sahihi wa yeye kuweza kuondoka nchini Tanzania mpaka pale atakapoweza kurejea tena katika nchi ya Tanzania. Anaondoka akiwa ameweza kufanya vizuri, na makocha wengi wakubwa huwa wana mtindo huo, wanaondoka wamefanya vizuri ili hata itakapohitajika kurudi arudi akiwa na rekodi nzuri. Mfano kocha Pitso Mosimane, huyu aliweza kwenda kuipandisha timu pale nchini Saudi Arabia, alitoa daraja la chini akaipandisha ligi kuu, kisha akaachana na timu hiyo akaondoka. Lakini pia Zinedine Zidane aliweza kuchukua UEFA na baadaye akajiudhuru. Hiyo imekuwa ni staili ya makocha mbalimbali waweze kuondoka katika klabu wakiwa hawajaweza kufanya vibaya. Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na kocha Nabi kuondoka katika klabu ya Yanga.